Serikali wilayani Handeni mkoani Tanga imetoa onyo kwa watumishi na wananchi ambao wanahujumu miradi ya maji ili kujipatia fedha na miradi kusimama. Onyo hilo limetolewa na mkuu wa wilaya Handeni Albert Msando wakati akipokea vifaa vya kuchimba mabwawa vilivyotolewa na serikali na kukabidhiwa RUWASA, na kusema kuwa hategemei kuona mitambo hiyo ikihujumiwa.
Niwaombe watendaji wenzangu, viongozi wenzangu, mradi huu ni wa kwetu, unamhusu kila mmoja na kila mmoja wetu aubebe. Tuusimamie kwa wivu mkubwa ili ukamilike. Tusiruhusu hujuma yoyote ikatokea kwenye mradi. Tusiruhusu mtu yoyote akadhani mradi ukiwepo pale ndio mahali pa kwenda kutafuta simenti, kutafuta nondo, kutafuta kupatia maisha. Kwa kweli atakuwa anapoteza muda na atajiingiza kwenye matatizo ambayo hayana ulazima wowote. Handeni inaenda kung'ara na naamini tatizo letu la maji sasa litakuwa limepata mwarobaini wake.
Mhandisi Samuel Mlei kutoka RUWASA amesema mitambo hiyo ni awamu ya kwanza na italetwa ya pili ambapo itatumika kuchimba mabwawa ikiwemo la Kwenkambala.
Vyote hivi vitatumika kwa ajili ya kutekeleza mradi wa kuchimba bwawa la Kwenkambala, na mitambo hii na magari yale ambayo yamekuja siku hii ya leo ni mapya na pia na ni ya serikali. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kufanikisha kutupatia mitambo hii kwa ajili ya kumtua mama ndoo kichwani.
Mwenyekiti halmashauri ya mji wa Handeni Musa Mkombati kwa upande wake amesema mitambo hiyo ni mipya, hivyo hategemei kusimama kwa kazi kwa wakandarasi kuleta visingizio.
Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Handeni ambayo ilikuwa na shida ya maji tangu tumepata uhuru, tumekuwa na changamoto kwenye mradi wa ujenzi wa bwawa la Kwenkambala, mkandarasi alizingua, lakini Mheshimiwa Rais ameliona na mwisho wa siku ameamua kuleta seti hii ya mitambo mipya. Naamini changamoto zile za kuona majoka, za kuona nini kupitia mitambo mipya hii haitakuwepo. Na niwahakikishie waandishi wa habari, mitambo ni mipya, inakwenda kufanya kazi ya uchimbaji wa bwawa ili wanahandeni wapate huduma ya maji.
Mwenyekiti wa CCM wilaya Handeni Mbaruk Masudi amesema chama kitaingilia kati kuhusu kusuasua miradi, kwani wao ndio wasimamizi wa serikali na wenye ilani.
Niwaombe wale wote waliopewa dhamana juu ya mitambo hii wakafanye kazi hii kwa uadilifu mkubwa na kwa ratiba ambayo imewekwa, kama ambavyo injinia ametuambia, seti hii italetwa mara mbili, basi hiyo awamu iliyobakia ije kwa wakati, ili mwaka unaokuja na ule mwingine wenye jambo letu tuwe sawa sawa katika eneo la maji.
Bwawa la Kwenkambala ni moja ya mabwawa 13 ambayo yalisombwa na mafuriko mwaka 2019 na hakuna ukarabati uliofanyika mpaka leo. Kutoka hapa halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.